Tima, la kwanza lazima tuchunguze kama Batuli ni yeye au anachezea na ukweli, na la pili tujue wahusika ni kina nani.
Sasa aibu ya nini? Mi kuwa na marafiki, kuwa na mpenzi ndio aibu?
Haya yote ambayo nimeyaona, kama ningepiga simu before nisingeyaona.
Usijali, mi niko kama jini sasa hivi, natokea tu watu ovyo ovyo.
Huo upuuzi wako.
Uite utakavyo Robi. Mimi ndiye ninayeteseka na wewe unajua zaidi.
Doris, achana na Tesa. Tesa hana urafiki.
Kama kuna vitu vinakukwaza, wewe niambie. Au kama kuna mtu analeta matatizo, nitajie jina lake, nitamnyosha.
Ananipenda sana. Natamani wanawake wote wangejua mapenzi yalivyo.
Tena mimi ndio achane na mimi kabisa. Kaa mbali na mimi, usinizoee. Sina shida kukupa mkono wangu mimi. Mdomo unatosha.
Wewe nipake rangi tu ndio utaona kama nimebadilika au la.
Jojo, sikutegemea kama hisia zinaweza zikakuelemea kiasi hicho.
Hapana. Unajua siku zote njia sahihi ya kumfundisha mtu adabu ni yeye mwenyewe akiwa anashuhudia kwa macho yake.
Nimejua ushakuwa mtoto kwenye makochi, kwa hiyo najua kwa vile tutakuwa tunavikumbuka sana hivyo vitu.
Binafsi yangu mimi sina kitu cha kujuta katika maisha yangu, kwa sababu niliyoyafanya yote nimefanya kwa hiari yangu.
Nafsi yangu inanisuta, roho yangu pia mimi inanisuta.
Kama alivyoweza kujitokeza ndivyo hivyo hivyo tutakuwa tunadili naye.
Maana tulipotoka huko sio padogo, sema tunastahili kupumzika bwana kama wewe.
Hajafanya chochote. Ila nafikiria nile tu nikamueleza ukweli wa kila kitu nilichomfanyia.